Kila ukimwangalia Ecua unasema mbona nitaonekana mnafiki hapa. Haya, ukimwangalia Dumbia utaonekana sina akili zaidi.
Kuangalia Dumbia.
Ukimwangalia Andy Boyeli unasema Chikola, Edmund John.
Okay.
Katika hao wachezaji saba aliosajili Engineer Hersi, wanamsema mchezaji huyu, ina maana hawa sita hawana shida. Si unanielewa?
Ndio.
Hivi Yanga walichangia CCM?
Taarifa hiyo una kaka?
Ah, sijaiona. Hivi ndio umenishtua lini? Unakuja unapewa thank you, hujui unaenda wapi, maisha yanakuwa magumu. Ungebaki JKT sengine ungeenda hata nje kucheza. Mimi naamini yule bwana mdogo angebaki JKT msimu huu akaonesha kiwango kama alichonacho sasa hivi, dirisha dogo anauzwa nje.
Dirisha dogo?
Angeenda nje, lakini kaamua kwenda kukaa benchi. Hawapati watu sahihi wa kuwashauri nadhani.
Sawa Mchome, umezungumza vyema kwenye issue hii hapo, lakini umeona kiwango cha wapinzani wenu Young Africans. Kile kiwango watu wameanza kusema Balla Conte mbona sio yule, watu wanamzungumzia. Wewe kwa jicho lako limeona nini kaka?
Kwanza nitumie nafasi chache mwandishi ulionipa kumpongeza engineer. Brother, Yanga kwanza timu wanayo.
Timu ipo.
Timu ipo ya msimu mwaka jana ipo. Na amesajili wachezaji let's say saba mpaka sasa hivi. Kwa tuhesabu Balla Conte, Kouma, Dumbia, haya unakuja Andy Boyeli,
Akua
Ecua, Chikola na Edmund John. Saba. Na Balla Conte wa saba.
Balla Conte tayari. Saba.
Katika hao wachezaji saba aliosajili Engineer Hersi, wanamsema mchezaji huyu, ina maana hawa sita hawana shida.
Hawana shida.
Si unanielewa?
Ndio.
Kafanya usajili katika maboresho yake ya wachezaji saba, mmoja ndio anaonekana ana mashaka.
Ana mashaka.
Na sio kiwango yeye ni kibovu, ana mashaka. Katika wachezaji saba aliosajili engineer, mmoja ndo ana mashaka. Brother, tena kwa game moja, kama ni usajili tunampa ni 9 ya 10.
Na ni kwa game moja hii. Okay.
Kwa sababu umefanya usajili kwa 100%. Katika 100%, 10% imeonekana kwamba haiko sawa. Umefaulu kaka.
Umefaulu.
Umefaulu. Tena hiyo 10% ambayo iko sawa, inawezekana tena ukapunguza tena 5%.
Ndio.
Ukasema huyu ambaye kwenye 10 hayuko sawa, 5 anajitahidi.
Ndio.
Moussa Balla Conte kwenye ile mechi alipewa majukumu tofauti na Watanzania wengi ambayo wameyazoea.
Ndio.
Sio leo washazoea namba 6 anakabia juu, namba 6 anapiga viatu, namba 6 sio anafanyaje. Lakini Moussa Balla Conte ukimwangalia kwenye hii mechi ya Lion Sport alikuwa na majukumu ya kuwasaidia mabeki. Namba 6 ni mkabaji. Timu inaposhambuliwa na kuzidiwa inabidi namba 6 urudi deep.
Na kwa ule mfumo ambao ulikuwa unachezwa siku ile.
Hii Yanga amecheza hana mabeki asilia, Andambwile kiungo. Haya, yupo Bakari Nondo.
Alikuwa anapiga full back, back three.
Sasa haya Andambwile ni kiungo lakini amechezeshwa beki. Sio unanielewa? Bakari Nondo ndo beki wakati wanamtegemea. Sio unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu sana Balla Conte ashuke chini kuja kusaidiana na hao. Yaani ile namba 6 umuone, lazima safu ya ulinzi iwe imara. Kwa sababu safu ya ulinzi ikiwa imara inapokonya mipira, inamtupia namba 6 ndio anaanza sasa kugawa mali zile. Unanielewa vizuri?
Chapa chapa.
Haya. Inaanzisha kushambulia, yeye anazima, hata kama ikimpita nyuma pako vizuri.
Ndio.
Sio unaelewa? Yaani namba 6 akikosea namba 5 anasawazisha. Lakini Moussa Balla Conte kwenye ile mechi alikuwa anazuia sana chini. Akichukua mpira anapanda. Kwa sisi ambao tunazoea kwamba namba 6 apate yellow card, namba 6 aingie maongoni, namba 6 aumize watu, kwa kweli huwezi kumuona Moussa Balla Conte.
Huwezi kumuona.
Huwezi kumuona, lakini kama unaangalia jicho la kiufundi, jamaa kafanya kazi kubwa sana kwenye ile mechi. Sana, piga tackling za maana. Kazuia sana mashambulizi, kaanzisha sana mashambulizi. Sema wa Tanzania tulitamani kumkosoa injinia kwenye usajili. Kila ukimwangalia Ecua unasema mbona nitaonekana mnafiki hapa. Haya, ukimwangalia Dumbia utaonekana sina akili zaidi.
Kuangalia Dumbia.
Ukimwangalia Andy Boyeli unasema Chikola, Edmund John
Ukienda kwa Andy Boyeli unaona ameassist, ametia kamba.
amefunga. Haya, ukimwangalia yuko umo unakataa. Kwa kinachofuata ni nini sasa? Unatafuta sehemu ambayo unaweza kutunga uongo watu wakakuelewa ndo ule. Lakini engineer mimi nampongeza.
Sisi waga tunasajili wachezaji 10 na wote wanafeli. Sio, unaelewa? Msimu wa mwaka jana tumesajili wachezaji 10 na katika wale 10 na kabaki nani? Kabaki Mutale, Kagoma, umeelewa? Tuseme 15, mpaka kama 15, mpaka wachezaji wanne. Kabaki Mutale, Mpanzu, haya, Kagoma, Spiderman
Kagoma, ndio, na beki wa kati
na Kalamu Chalabwe. Wachezaji 10 wamefeli. Lakini sasa wenzetu wanasajili wachezaji 7 au 8, 7 wanafaulu, mmoja ana mashaka, unatoka unaandika mawaraka warefu, anakuwa na umechanganyikiwa. Bora hata Yanga pre-season anashinda.
Bora
Bora hata Yanga pre-season anashinda.
Ndio.
Na tena mechi zinaonyeshwa.
Ziko live.
Ziko live, unaona kabisa bana yule ni mbovu. Sasa sisi tunafungwa na mechi haionyeshwi. Je, tungekuwa tunaona sababu za kufungwa?
Ingekuwa Bakari
Niambie leo zile goli 4 3 tulizofungwa ndio tunaona sababu ya kufungwa ni hii. Inakuwa Panakalika wapi?
na Bakari.
Yanga alifungwa ile goli moja, tuliona kwamba
Shida ilitokea wapi?
shida alijifunga ule mchezaji Andambwile. Haya, na Simba tuonyeshe mechi zetu sasa. Sisi vidume tuonyeshe.
Ndio.
Tunajificha nini? Tunapigwa afu tunaficha. Kuna mechi wakati utafika, mechi zitaonekana. Tutapigwa afu tunaonekana sasa.
Mechi ya kwanza kuonekana Ngao ya Jamii.
Ngao ya Jamii. Sasa kama tunafungwa na wale wa under 20, wale watoto under 20 wanatubabua. Hiyo Ngao ya Jamii Yanga anatufanya. Na Yanga mechi zake zinaoneshwa. Alafu hajaenda Misri, hajaenda Ulaya, hajaenda Dubai, hajaenda KMC tu hapo anajifua.
Ndio. Hata Vikitauni hajagusa.
Hajagusa. Lakini timu inayotolewa pale bala Simba tuna zaidi, Simba tumewahi kuingia kambi kabla ya Yanga. Tuna zaidi ya wiki mbili tunaenda kufungwa na under 20 wale.
Ndio.
Tuna zaidi timu na zaidi ya wiki mbili unafungwa na under 20.
Ya wiki mbili.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Haya, timu Yanga akikaa mwezi mzima pale kambini atatupiga hadi tuseme kweli.
Ameanza kurudi na makombe tayari.
Yanga ile ni timu ya ubingwa bro. Yaani mpira ushatoka kwenye siasa sasa hivi mpira ni akwambia sapampa.
Sawa?
Sapampampampa, sapempempempe, hela.
Bwana Mchome.
Furusi. Mpira sio maneno.
Ndio.
Yaani mpira sio ule unakaa kwenye Instagram utuletea umbea. Msemaji unakaa utuletea umbea Instagram. Watu wanataka chuma live. Tumuone Kante alicheza. Tumuone Bajaber alicheza. Tumuone Jonathan Sowah ndo yule wa Singida.
Hata clip.
Tuachieni mechi tuzione live. Tuone wachezaji wetu ni wenyewe au wakuchovya.
Sawa Mchome, pengine kuna taarifa ambayo imeanza kuzungumzwa sana kuhusiana na Engineer Hersi juu ya swala lake lile la kutoa taarifa ya kwamba klabu yao itachangia shilingi milioni 100 kwenye harambee ile ya CCM. Ni jambo ambalo ukilitazama kwa ndani lina madhara kiasi chake kama maamuzi yatafanyika. Ni moja kati ya mtu ambaye huwa una appreciate sana kile ambacho anakifanya. Hii kwako umeitazama ina afya kiasi gani kwenye mpira na hasa kwa klabu ya wapinzani wenu Young Africans?
Hivi Yanga walichangia CCM?
Taarifa hiyo una kaka?
Sijaiona. Hivi ndio umenishtua lini?
Na, kweli Mchome hutaki habari za wapinzani wako?
Nisikize nikwambie. Yanga kuna harambee ya CCM.
Ya CCM. CCM walitoa harambee. Walianzisha harambee ya kuchangiwa kwa ajili ya kufanya kampeni zao za CCM kwenye uchaguzi.
Ndio niliona ile post CCM wametangaza.
Kwa hiyo baadhi ya watu wakatoa, Engineer Hersi akasimama ndani ya harambee siku hiyo, president wa Young Africans.
President wa Yanga.
Akaanza na kuhusiana na GSM, wakatoa bilioni
Ndio, weka nisimulie vizuri. Endelea kunisimulia, endelea.
10 kwa kutoka GSM.
Ndio.
Alafu Young Africans akasema kupitia Young Africans nichukue fursa hii pia kuambia na kupitia klabu yetu tutachangia shilingi milioni 100. Kwa taarifa hiyo, dhahiri shairi ni kwamba Engineer Hersi, Young Africans kupitia rais wao Engineer Hersi wamejihusisha na masuala ya kisiasa na kwenye masuala ya mpira wa miguu haitakiwi. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Chadema Tayari wameandikia CAF kwa kile ambacho kinaendelea.
Mwanangu, mimi ofisini huwezi amini nina wifi na wewe ukijaga na kuunganisha unaingia mtandaoni.
Kabisa.
In short, mimi niko online masaa 22.
Ndio.
Masaa 3 tu ndo nalalaga.
Ndio unalalaga.
Lakini huwezi amini hiyo taarifa ya Yanga kuchangia CCM sijaiona.
Acha bwana.
Fuatilia peji yangu. Unaona nimeizungumzia? Sijaiona. Yaani ameposti nani kwenye akaunti yake?
Mbona zimepostiwa sana nyingi hizo?
Mimi sijaiona.
Chome.
Yaani mwanangu nimefuatilia. Nafuatiliaga tu peji za udaku udaku, wachambuzi wa Mbeya wa Mbeya, wachambuzi wa Simba.
Basi nenda kwa official Zungu.
Sijaiona. Zungu huyu Zungu.
Zungu wa mtangazaji Zungu.
Huyo official Zungu. Haipost.
Ukienda utapata ziko taarifa nyingi.
Lakini sasa kwenye hizo taarifa wameposti akaunti ya Yanga ndio imechangia au ni engineer tu alisema kwamba Yanga imechangia?
Amezungumza pale. Baada alishika mic akazungumza kuwa
Kasema tu. Ina maana transaction ni ya Yanga na CCM.
Yanga na CCM kupitia klabu yetu ya Young Africans tutachanga shilingi milioni 100.
Kwamba Yanga walifanya transaction kutoka Yanga kwenda CCM.
Kwenda CCM.
Kwa hiyo Chadema wana ushahidi wa hiyo transaction.
Si maneno tayari rais yule pale anazungumza, sisi tunachanga shilingi milioni 100.
Kwa hiyo mimi sijaona hiyo habari, najaribu sasa kuidadavua. Kwa hiyo ina maana CAF watahukumu Yanga kwa maneno ya engineer.
Ndio. Ndio.
Maneno yanamfanya mtu ahukumiwe wa maneno.
Ni mshahidi. Manake mshahidi wa maneno. Kwa
Kwa hiyo Yanga atahukumiwa. Ndio unanipa hizo. Kwa hiyo Yanga alichangia Yanga milioni 100.
milioni 100 kwa CCM amejihusisha na siasa, kama vile ambavyo watu tulikuwa tunasema bwana, sisi nani, serikali isiingilie mambo ya TFF kwenye dabi, unakumbuka? Itakuwa siasa nini, mambo ya serikali ameingilia mipira na nini na nini.
Kwa hiyo serikali hairuhusiwi kuingilia michezo. Wewe unavyoamini serikali
Nani? Inategemeana na issue gani?
inaingilia kwa sababu waziri ni mfanyakazi wa serikali. Kuna waziri wa michezo, lakini ni mfanyakazi anaamua.
Sio kimaamuzi sasa.
Waziri wa michezo sio ameamua hadi meneja wa uwanja akabadilishwa.
Ni serikali.
Au sio yeye? Kabudi si amemtoa yule meneja wa uwanja au sio yule? Hey, kaka mimi ili swala ulonipa, turudi kwenye mada yako.
Sidhani.
Kwanza kwangu ni taarifa mpya na nikushukuru ndugu mwandishi, nitaifuatilia kwa undani, alafu nadhani siku tukikutana siku nyingine nitakupa majibu.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa umenipa taarifa kwamba Yanga imechangia CCM milioni 100, kwani CCM ina rangi gani?
Si kijani na njano.
Na Yanga? Yanga ina rangi gani?
Ana rangi tatu Young Africans. Nyeusi, njano na kijani.
CCM ina rangi gani? Kijani na njano. Simba tuna rangi gani?
Nyekundu na nyeupe na nyeusi pia.
Kwani rangi ya Simba kwenye bendera ya CCM ipo?
Rangi ya Simba? Hapana.
Haipo.
Labda tungekuwa tumemwaga damu nchi yetu lingine ingewekwa.
Yani bendera ya CCM sio bendera ya taifa.
Ni bendera?
Ya chama, sio bendera ya taifa, haihusiani na damu wala nini. Kitu nachokiamini mimi, umenipa ajenda na nadhani wafuatiliaji wa Kajenjere wataelewa tu siku moja, lakini mi bado naifuatilia hili swala kiundani. Nitakujulisha, lakini sijaliona kwa kweli, nisiwe mnafiki. Na mimi kuzungumzia kitu ambacho sikijui naonaga kama ni dhambi. Nipe muda nilifuatilie, nitakujulisha inshallah.
Sawa, mimi nitakutafuta MCHOME.
Karibu sana.
Nikushukuru sana.
Pamoja sana.